Hisia mseto zinaendelea kuibuliwa kuhusu uamuzi wa serikali kutokana na ripoti ya jopokazi ya kutathmini CBC. Muungano wa walimu wakuu KEPSHA umesema kwamba unaunga mkono uamuzi wa serikali kuwa wanafunzi waliohitimisha gredi ya 6 watajiunga na sekondari ya ngazi ya chini katika shule za msingi. Mwenyekiti wa muungano huo, Johnson Nzioka, ameelezea utayari wa walimu katika kufanikisha mtaala mpya wa elimu CBC.
Sometimes I get surprised when people talk about capacity, because when it comes to the teachers, they have upgraded themselves by furthering education. Right now, we might be having more than 60% of our teachers in primary as graduates. Then, in terms of infrastructure, the children who are to transit to grade 7, they already have the rooms which have been vacated by those who are going to standard 8. So we have the capacity, yes.
Kutokana na changamoto za gharama ya mtaala wa CBC, serikali imetakiwa iwekeze zaidi katika ufadhili wake ili kufikia malengo yake.
Because we believe what is coming out of them, as we have started seeing, is the best for our children.
Walimu wakuu hao vilevile wamepongeza tume ya kuajiri walimu TSC kwa kuajiri walimu 30,000, wakiamini kwamba hatua hiyo itasaidia kupambana na upungufu wa walimu ulioko kwa sasa.
By January, we might be having some 30,000 new aid teachers. That has been our prayer. And we want to say this is a prayer which is well answered. So with the new recruitments, it will go a long way in assisting to alleviate that shortage.
Kongamano hilo la 18 linatarajiwa kufunguliwa rasmi na Rais William Ruto siku ya Jumanne. Frederick Kai, K24, Mombasa.